Yes, ebana, Young Africans kutoka pale Afrika Kusini leo watakuwa na mchezo wa kwanza wa pre-season, lakini ni kama mchezo wa mashindano, ni mchezo wa kirafiki kwao pia, kwa sababu sio mashindano rasmi. Wamealikwa kwenda kushiriki kwenye Cup ya Mpumalanga Cup, tunaweza tukaita pia ni International Cup 2024, ambapo Young Africans watakuwa na kibarua kigumu dhidi ya Augsburg wakihitaji kombe hilo waweze kurejea nalo Tanzania. Lakini pia sasa Augsburg wanashiriki Bundesliga na msimu uliopita walimfunga Bayern Munich. Na sasa leo Young Africans watakuwa na kazi ngumu, ambapo kwenye kikosi chao wanakwenda kumkosa mchezaji mmoja pekee ambaye amesafiri kwenda nyumbani kwao Ivory Coast kwa ajili ya kurekebisha passport ikiwa imejaa, na si mwingine ni fundi Pacome Zouzoua. Lakini kwenye kikosi cha Young Africans kimesheheni mastaa akiwemo Stephane Aziz Ki, Pacome ambaye atakosa kwenye mchezo wa leo hatakuwa na pengo kubwa katika kikosi cha Young Africans. Tunafahamu upana na ubora wa kikosi cha Young Africans, ikiwa kwa sasa wao wanaiita Galactus kama ambavyo ilikuwa Real Madrid. Kwa hiyo basi Young Africans kwa mbinu za kocha Miguel Gamondi siku ya leo, wao wanahitaji burudani, lakini pia wanahitaji mechi ya sifa kama alivyosema Ally Kamwe kwamba leo hii ni mechi ya masifa. Kwa sababu gani? Wanakwenda kucheza mechi wakimfunga Augsburg watakuwa wametengeneza branding ya klabu kumfunga timu kutoka Ujerumani, lakini pia itakuwa ni mwanzo mzuri wa pre-season na mwalimu kuweza kugundua udhaifu kwa wapi, wachezaji wanaofiti kiasi gani na mbinu gani zitumike, na katika pre-season ambayo wameanza takriban wiki na siku kadhaa, basi kile ambacho wameanza kukifanyia kazi kitakuwa kama kimewalipa fulani hivi. Kama watapata matokeo mazuri, basi itakuwa ni baraka nzuri ama ni habari njema kwenye benchi la ufundi la Young Africans. Moja kwa moja hiki ni kikosi ambacho cha Young Africans kinakwenda kuanza dhidi ya Augsburg kutoka pale Ujerumani. Kumbuka ni kwa mara ya kwanza wanakutana Young Africans na walikutana airport baada tu ya kutua pale Afrika Kusini wakakutana. Kwa hiyo mapokezi ambayo Young Africans walikutana nayo pale, hata hawa Wajerumani walikuwa wanashangaa, vipi hii timu mbona ina mashabiki wengi kiasi hiki na huko si nyumbani kwao, ni Afrika Kusini. Kwa hiyo basi moja kwa moja kwenye milingoti mitatu kwenye kikosi cha Young Africans siku ya leo ambacho kinaanza dhidi ya Augsburg. Milingoti mitatu anakwenda kusimama langoni Djigui Diarra. Diarra amekuwa na msimu bora sana toka msimu uliomalizika, lakini pia toka atue Tanzania amekuwa miongoni mwa magolikipa bora Tanzania, huko akionyesha kiwango kikubwa na uwezo wa kuituliza timu na kuichezesha pia akiwa golini. Ukiachana na mlinda mlango, furubeki wa kulia ni Yao Kouassi Attohoula ambaye amekuwa na msimu bora sana. Ni msimu wake wa kwanza akiwa na Young Africans uliotamatika, amefanikiwa kuchukua ligi kuu Tanzania bara, lakini pia amefanikiwa kuchukua kombe la CRDB Federation Cup. Kwa hiyo ni miongoni mwa msimu bora na ameonyesha kiwango kikubwa mpaka Young Africans kufika robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yao Kouassi Attohoula atakula ubavu wa kulia. Ubavu wa kushoto yupo Chadrack Boka Isaac ambaye amesajiliwa msimu huu kwa ajili ya kuchukua nafasi ambayo alikuwa akitumikia vyema waziri wa maji Joyce Lomalisa Mutambala. Chadrack Boka anakwenda kuchukua nafasi hiyo kama furubeki wa kushoto namba 3. Mabeki wa kati ni Ibrahim Bacca, miongoni mwa mabeki ambao wamemaliza msimu katika top class, top quality, akiwa na uwezo mkubwa kabisa na ameonyesha kiwango bora kwa msimu uliomalizika, na sasa anakwenda kukabidhiwa majukumu kama kawaida, beki namba 4 akisaidizana na Dickson Job, miongoni mwa pacha bora sana kwenye ligi kuu Tanzania bara, ambaye msimu uliomalizika walicheza mechi nyingi na walionyesha kitu kikubwa sana kwamba pacha yao ni imeiva. Wanamweka bench Bakari Nondo Mwamnyeto El Captain ambaye ndio kapteni wa Young Africans. Sasa basi kwenye kikosi kuanzia namba 1 mpaka namba 5 tunakwenda kupata nani anawaunganisha. Injini inatoka wapi? Si mwingine ni dokta wa mpira Khalid Aucho ambaye anakwenda kupewa kazi ya kuchafua pale chini kuhakikisha hii back four ya Kouassi Attohoula, Chadrack Boka, Ibrahim Bacca na Dickson Job wanabaki salama wakati wote, lakini pia timu inapata balance. Unajua kocha Miguel Gamondi ni miongoni mwa walimu ambao wanajua kutengeneza mfumo ambao ni solid kwenye kuwafikia mabeki wanne wale wa mwisho ili kuweza kuwapita kirahisi. Kwa hiyo anaanza na Khalid Aucho, lakini pia namba 8 wake anacheza Mudathir Yahya Abbas, miongoni mwa viungo bora katika misimu aliyocheza Mudathir ligi kuu Tanzania bara na mashindano mengine. Msimu uliomalizika ndio ulikuwa msimu wake bora ambao amefunga magoli mengi zaidi na akiwa na Young Africans, na aliyempatia kwa nafasi hiyo basi si mwingine ni kocha Miguel Gamondi. Anakwenda kumkabidhi majukumu mengine mapya ambayo atakwenda kuonesha kitu kikubwa. Namba 8.
Sasa basi, namba 9 ni Prince Mpumelelo Dube ambaye atasimama juu, mwana mfalme aliyesajiliwa kutoka pale Azam FC. Licha kuwa msimu uliomalizika alikaa nje kwa muda mrefu, lakini sasa ni wakati wa kwenda kuonesha ni kwa nini Young Africans walimsajili, ni kwa nini mashabiki wa Young Africans walikuwa wanatamani siku moja avae jezi ya klabu hiyo. Anapewa namba 9, huku winga wa kulia kwa maana ya namba 7 anacheza Maxi Mpia Nzengeli. Huyu ndiye mchezaji pekee ambaye kwenye kikosi cha Young Africans utakapotaja kikosi hicho hawezi kukosa. Ni miongoni mwa wachezaji ambao baada ya kutoka mapumziko katika vipimo ambavyo walifanya Young Africans, alionekana yeye ndiye mchezaji ambaye yuko fiti zaidi, kwa maana yeye alikuwa anacheza bado nyumbani, alikuwa anafanya mazoezi kweli kweli, na alikuwa amejiunga na timu ya Maniema kwa ajili ya maandalizi akiwa nyumbani kwao Kongo. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaipa balance club Young Africans kwenye kukaba, kwenye kushambulia. Anapewa winga ya kulia namba 7 kwa sababu atakuwa anaingia ndani, lakini pia anacheza akitokea pembeni. Maxi Mpia Nzengeli. Namba 10 ni top scorer wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu uliomalizika, Stephen Aziz Ki akiwa na magoli 21. Leo hii anakwenda kufanya kitu kikubwa. Tumeona video kwenye mazoezi akipokea assist kutoka kwa mwamba Lusaka Clatous Chota Chama akitandika miongoni mwa shuti kubwa kabisa. Hiyo pasi kwenda kwa Chama ilitoka kwa Maxi Mpia Nzengeli ambaye alitokea kushoto. Kwa hiyo basi hii inaenda kutokea siku ambayo Young Africans watakuta timu ambayo haitawazuia vyema Maxi Mpia Nzengeli, Aziz Ki na Chama kama watakuwa wamecheza siku hiyo moja. Lakini pia kwenye kikosi cha Young Africans anaenda kufunga orodha ni Clatous Chota Chama mwamba Lusaka ambaye anakwenda kupewa namba 11 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Wajerumani wanakwenda kupitia wakati mgumu, Wajerumani wanakwenda kupitia wakati mzuri, lakini pia Wajerumani wanakwenda kupata mateso ya kila aina, wanakwenda kupitia changamoto za kila aina. Hiyo ni kikosi cha Young Africans chini ya kocha Miguel Gamondi ambacho anaenda nacho kwa ajili ya kuwaface na kuhakikisha leo wanapata ushindi dhidi ya Wajerumani hao Augsburg. Labda nirudie kwa mara ya mwisho. Goalkeeper ni Djigui Diarra, fullback wa kulia ni Yao Satola, kushoto ni Chadrack Boka, 4 na 5 ni Baka na Job, 6 ni Aucho, 7 ni Maxi, 8 ni Mudathir, 9 ni Prince Dube, 10 ni Stephen Aziz Ki, namba 11 ni Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Hiyo ndiyo first 11 ya leo kwa Young Africans kwenda kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira mazuri ya kushinda, lakini pia wanataka kurudi na kikombe nyumbani Tanzania. Je, uwe kama shabiki mwanachama kindakindaki kwa kikosi hiki ambacho kinakwenda kuanza dhidi ya Augsburg wa Ujerumani, unaiona Young Africans wakienda kuondoka na alama tatu zote muhimu kwenye mchezo wao wa kwanza pre-season, au wanakwenda kupoteza mchezo wao wa kwanza kwa mara ya kwanza pre-season? Hizi ni mechi ambazo Young Africans wakipoteza hazitawaumiza kichwa, kwa maana ndo kwanza wanatengeneza timu, ndo kwanza wako pre-season, ndo kwanza wanatengeneza crew. Lakini ni bora zaidi kupata matokeo kuliko kuanza kupoteza, kwa sababu mashabiki wa Tanzania, mashabiki wanaamini kwenye matokeo zaidi kuliko kwenye kupoteza. Wao wanaamini kuwa na timu bora wakati wowote unapaswa kushinda kama zilivyo falsafa. Lakini Miguel Gamondi amejivua huko, yeye anakuambia wanakwenda kucheza kwa ajili ya kutengeneza timu ya mashindano makubwa barani Afrika. Haya ni mashindano ambayo wamealikwa na ndugu zao TS Galaxy kutoka Afrika Kusini kwa ajili ya Mpumalanga Cup.